Japo wana Simba na wana nafasi ama wekundu wa Msimbazi Simba na nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, kuna siku ambayo imekuwa ikiwakosesha usingizi wapenzi wa Msimbazi Simba. Anazungumzia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na sasa kocha mkuu wa Young Africans Luc Eymael ameamua kumaliza hasira zake na kuchelewa pia kujiunga na wachezaji wake kwa kuchokoza Simba Sports Club juu ya siku hiyo. Luc Eymael kwa sasa yuko nchini kwao Ubelgiji akisubiri kutumiwa tiketi ya ndege na mabosi wa Young Africans ili arejee nchini kuungana na vijana wake walioanza mazoezi kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria Dar es Salaam. Na ikumbukwe pia wanasimamiwa na Charles Boniface Mkwasa pamoja na walimu wengine ambao wapo wakiwemo wale wa viungo ambao hawakuondoka. Akizungumza na Bingwa, gazeti la bora kabisa la michezo pia kutoka Tanzania, lakini alikuwa moja kwa moja anazungumza nalo akitokea huko Belgiji. Luc Eymael amesema kuwa japo nafasi yao ya kutoa ubingwa Tanzania Bara msimu huu ni finyu, lakini kila akikumbuka Machi 8 mwaka huu hupata furaha. Siku hiyo ndiyo ambayo Young Africans ilipeleka kilio kwa Simba Sports Club ilipofunga ama walipowafunga Simba bao 1-0 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa marudiano ligi kuu Tanzania Bara. Kipigo hicho kilionekana kuwaumiza mno mashabiki na wapenzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji na hata viongozi wa Simba ambao kabla ya mchezo walikuwa wakitamba kusambaratisha Young Africans kwa madai ya kikosi chao kimesheheni wachezaji wenye viwango vya juu, tofauti na ilivyo kwa watani wao wa jadi Young Africans. Mambo yakawa tofauti bana, lakini mwisho wa mchezo ulikuwa ni Young Africans waliotoka uwanjani vifua mbele kwa bao pekee lilofungwa na Bernard Morrison BM kwa mkwaju wa adhabu akiwa nje ya 18. Ninatamani kuwahi kurudi Tanzania ili kuendelea na kazi yangu iliyoanza, japo nafasi ya kutoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwangu ni ndogo, lakini tunacho cha kujivunia nacho, kuifunga Simba, lakini pia tuna nafasi nyingine ya kuwapa furaha mashabiki wa Young Africans kwa kutoa taji la kombe la FA Azam Sports Federation Cup, hivyo kupata nafasi pia ya kushiriki michuano ya kimataifa mwakani. Hii si kazi ndogo, inahitaji maandalizi mapema na ya kina pia, na ndiyo kazi ya maana. Nimekuwa nikiomba wanitumie tiketi haraka niwahi kurejea ama kuendelea na maandalizi ya kushirikiana na mastaa pamoja na msaidizi wake Charles Boniface Mkwasa. Alipoulizwa iwapo kuna uwezekano wa kutua nchini ndani ya siku hizi mbili kama ilivyo ama alivyodai na baadhi ya viongozi wa Young Africans, amesema sidhani kama inawezekana, na utaratibu wote nadhani anauona na anaona kama ni jambo lisilowezekana kwa kiasi kikubwa. Hadi sasa, yani jana jioni, sijapata tiketi moja. Moja ya viongozi pia Young Africans wasema kuwa uwanja wa ndege wa Ubelgiji umefungwa, hivyo anatakiwa kupitia Canada. Inashangaza, uwanja wetu wa ndege haujawahi kufungwa, uwanja wenu ndio ulifungwa, na kwa sasa ndege zinatua Tanzania tangu Mei 31. Amesema ameshafungasha virago vyake tayari kwa safari tangu wiki 6 zilizopita, kwamba anachosubiri ni tiketi tu. Na juu ya madai pia ya anatarajiwa kutua nchini kesho, Luc Eymael amesema ili iwe hivyo lazima atumiwe tiketi na kuanza safari leo, kwani kutoka Ubelgiji hadi Tanzania huchukua saa 18, zinapungua saa kadhaa tu kuweza kutimia siku nzima, yani masaa 24. Aliwataka viongozi wa Young Africans pamoja na wadhamini wao kampuni ya GSM kwa pamoja kumtumia tiketi fasta ili aje kumalizana ama kumaliza kazi iliyomleta Jangwani kabla ya kuanza kuwawinda msimu ujao. Awali mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Young Africans Hassan Bumbuli HB anasema taratibu zote za usafiri wa kocha huyo zimekamilika na kwamba anatarajiwa pia kuwasili nchini leo, ambako ni kitu ambacho kinaonekana hakitowezekana kwa sababu bado hajatumiwa tiketi mpaka hivi sasa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo viliweka vikwazo ni pamoja na masuala hayo. Safari ya Eymael kuja nchini itaanzia Ujerumani akiwa na mke wake kwa sababu wametumiwa tiketi mbili. Kocha anarudi tarehe 5, ama alitarajiwa kurejea tarehe 5 ama 6 Jumamosi, Na hilo pia limeshindikana, na kwa hivyo maana yake mpaka sasa kama utapenda anaweza kuanza mazoezi rasmi. Sababu ya kuchelewa kwake ni kwa kuwa atakuja pamoja na mke wake. Hayo amesema Hassan Bumbuli, jambo ambalo pia kocha huyo amelikanusha. Kwa hiyo kuna taarifa mkanganyo hapa. Kumekuwa na mazungumzo yakizungumzwa mambo mengi juu ya kuchelewa kwa kocha huyo, lakini kinachosababisha ni kitendo cha kubadilisha ndege kutoka shirika la Rwanda kwenda Ethiopia ambako ndilo linafanya kazi. Young Africans anatarajia pia kuanza ligi na mchezo wa kiporo dhidi ya Mwadui Football Club utakaopigwa Juni 13 mwaka huu kwenye uwanja wa Kambarage pale Shinyanga, ambako Simba alishindwa kuchomoka mbele ya Mwadui kunako mzunguko wa kwanza pale pale katika uwanja huo huo wa Kambarage Shinyanga. Na sijui utakuwa ni mchezo wa aina gani, tunatarajia pia kuweza kuona kwa maandalizi ambayo Young Africans wanayafanya tangu kutangazwa kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, na mara baada ya hapo tutaona kwa kiasi gani kipi ambacho kitakuwa kimekaaje na utaratibu mzima pia utakufikia moja kwa moja hapa. Baada ya hapo utakuwa unajua kwa kiasi gani mambo yanavyoendelea. Wakati huu pia vilabu vikijiandaa na mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mambo mengine mbalimbali. Kuna michezo ya kirafiki ambayo itachezwa na kwa kiasi kikubwa na utaangalia ziko baadhi ya timu pia zitafanya ama zitacheza michezo ya kirafiki kuweza namna gani ya kuweza kujiweka vizuri. Young Africans watacheza dhidi ya KMC katika dimba la Uhuru saa 10 za jioni, ukitaka kushuhudiwa moja kati ya mchezo pia ambao kwa kiasi kikubwa ni wa kujipima, kujiweka sawa na mengine mbalimbali. Lakini yote kwa yote ni imani kubwa kwamba michezo hii itachezwa kwa kuzingatia tahadhari zote ambazo zimewekwa na mengine mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa yanaweza kuweka salama safe ili kutokupata maambukizi ya virusi vya corona, ili kujua usalama uliopo, licha ya kwamba tuna taarifa kwamba mambo haya ya virusi vya corona hali imepungua, yani kwa maana kwamba hakuna maambukizi mapya, lakini pia hata hivyo mambo yako vizuri, na ndio maana tunaona hali inakwenda kama ilivyotaraji. Kitazama hali halisi ya kile kinachoendelea, kwa maana kwamba shughuli mbalimbali zinaendelea kuruhusiwa, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo anatarajia kuvifanya ni pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba shule pia zinaruhusiwa kuweza kuendelea. Wanaangalia utaratibu tu hali inaendaje ili kuweza kuruhusu wanafunzi katika shule zote waweze kuendelea. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, nahodha klabu hiyo John Raphael Bocco amesema kuwa wanahitaji kubeba mataji makubwa mawili tu ili kufikia malengo yao ambayo wameyapanga. Bocco ametaja makombe hayo kuwa ni kombe la shirikisho lililo chini ya Azam Football Club ambao wao ni mabingwa tetezi, pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo pia liko mikononi mwao kwa sasa. Ikiwa ni wataweza pia kulitoa hili, watakuwa wamebeba taji hilo kwa mara ya tatu mfululizo. Simba imeshaanza mazoezi yake kujiweka sawa, ikiwa pia chini ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck tangu Mei 27, na mchezo wao kwanza utakuwa dhidi ya Ruvu Shooting Juni 14 uwanja wa Taifa. Wakati huo 13 Juni itakuwa ni Young Africans watakao kupiga na Mwadui pale Shinyanga. John Raphael Bocco nimemnukuu akisema tumeanza mazoezi, tunazidi kuwa imara kadiri siku zinavyokwenda. Hilo ni jambo jema kwetu. Kikubwa ni kuona kwamba tunafikia malengo yetu kwa kutoa taji la kombe la shirikisho pamoja na ligi. Yote yanawezekana na kuwa kila mchezaji ana morali kubwa ya kutafuta mafanikio, na mazoezi ambayo tumeanza tunazidi pia kuwa imara kila siku. Kikubwa ni sapoti ya mashabiki ili kuona yale ambayo tumeyapanga yanakamilika. Hakukuwa na mechi ya ushindani tangu Machi 17 kutokana na janga la virusi vya corona, ila kwa serikali imeruhusu masuala ya michezo. Juni 13 ligi itaanza rasmi kutimua vumbi kama ilivyokuambia. Pia Young Africans wataanza kindumbwendumbwe chao dhidi ya Mwadui na kuona namna gani pia ya kujiweka sawa, lakini pia kujipanga vizuri. Kwa upande wa nahodha wa klabu ya Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi amesema kuwa wachezaji wengi wanamkubali sana Kevin Patrick Ondani kutokana na aina ya maisha ambayo anaishi ndani ya timu hiyo, na wameanza mazoezi kwa pamoja, wako pamoja na yote yanayoendelea kwa kiasi kikubwa yanaendelea kuwaweka pamoja na nguvu moja, licha ya kwamba kocha wao Luc Eymael hajarejea nchini Tanzania kuungana na kikosi hicho, lakini Charles Boniface Mkwasa Master ameendelea kupambana kwa kiasi chake kuona namna gani ya kukiweka kikosi chake sawa kadiri ambavyo wanatarajia na wanafahamu fika kuhusiana na urejeo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ikumbukwe Young Africans walikutana na Transit Camp ligi daraja la kwanza katika mchezo wa kirafiki kwenye dimba la Chuo cha Sheria Sinza, Dar es Salaam, na Young Africans wakashinda mabao 3-1. Magoli ambayo Young Africans yalifungwa na Bernard Morrison kwa penalti, Faisali Salim Toto na Mrisho Halfan Ngasa ambao walifunga kwa mchezo huo ulioshuhudiwa kwa kiasi kikubwa wa kirafiki na ulifanyika kunako uwanja wa Sheria ambako ndiko wanafanyia mazoezi na mambo mengine yanaendelea kwa kiasi kikubwa. Wakati huo Mwadui Football Club wako nafasi ya 12 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama 34, lakini miongoni mwa timu zinazotakiwa kuchanga vizuri karata zao zishuke daraja ni moja kati ya timu hizo pia ambazo zitakuwa kufanya hivyo. Lakini pia mchezo wao kwanza baada ya ligi kurejea utakuwa ni wa kiporo dhidi ya Young Africans pale Kambarage Shinyanga. Utakuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute, kwani wanataka kujiimarisha pia kwa kujiweka katika nafasi nzuri, lakini Young Africans hawataki kuanza ama kurejea kwenye ligi kwa mwenendo mbaya. Kwa hiyo yote kwa yote tutaona kwa kiasi gani hali ilivyo. Kwa hiyo tunataka kuona wataanzaje, la watajipangaje na wamejipangaje pia kuweza kuwakabili Young Africans katika mchezo huo utakaopigwa June 13 kunako dimba la pale Kambarage Shinyanga. Mimi naitwa Kevin Nova, ungana nami tena wakati mwingine baadapo uchambuzi wa kina, maelezo, habari pamoja na taarifa za kimichezo kwa undani kupitia hapa Dream Online TV. Nitakuchambulia taarifa zote mara zote, na taarifa ziko nyingi kweli kweli. Endelea kutufuatilia tu ili upate uhondo huu wa taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Hakikisha kwamba una subscribe.